Gilly Bonny Online TV.
Tuna misiba hatujaweza kuifunga kwa sababu ndugu zetu hatujui wako wapi. Sisi wa Chadema tunahudumia mamia ya vijana na wamama walioko gerezani kwa makosa ya kisiasa ya kubambikiziwa. Sisi wa Chadema tumeibiwa uchaguzi, tumeumizwa. Taifa hili limeumia. Tafuta na tenga muda mama, tuzungumze, tuyaweke sawa. Wazungu tena wanasema justice delayed is justice denied, kwamba haki iliyochelewesha ni haki iliyonyimwa. Tunamwona mama anaendelea na shughuli zake kama vile hajui kuna watu wanabubujikwa damu kwenye mioyo yao. Na sisi kama chama kinachowakilisha zaidi ya watu milioni 7, milioni 10, hatutapiga magoti kuomba kuongea na Mama Samia Suluhu Hassan. Atambue hatutasubiri mwaka mzima atakapokuwa tayari ndio atuite. Tulimwambia tunataka kuzungumza naye, na akawa mstaarabu, akajibu barua yetu katika kipindi cha wiki moja. Akajibu barua yangu kwamba nakubali nitakutana, naomba nitatenga muda. Huu ni mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu watu wetu wanaugua magerezani. Mwezi wa tatu kuna watu wetu wako mahospitali. Mwezi wa tatu wagombea wetu nchi nzima wengine wamefungwa. Mama atambue kwamba tuna maumivu. Tunapotaka kuzungumza naye hatuombi chai, hatuombi soda, tunaitaka haki katika taifa letu. Tunatambua nchi yetu ina uongozi wa awamu ya sita. Uongozi huu wa awamu ya sita ni sehemu ya uongozi wa awamu ya tano, kwa sababu nchi yetu tangu imepata uhuru zaidi ya miaka 60 iliyopita imeongozwa na chama kimoja, Chama cha Mapinduzi. Wakati taifa linampoteza rais wetu wa awamu ya tano hayati Magufuli na kutoa nafasi kwa mama yetu Samia kuingia katika uongozi wa taifa hili, jambo la kwanza ambalo Mama Samia aliahidi mbele ya macho ya dunia ni atakutana na vyama vya upinzani. Uongo kweli? Kweli. Ahadi ya kwanza ya Mama Samia, alizungumza maneno hayo akitambua kwamba vyama vya siasa vya upinzani vimepitia maumivu makubwa. Hakuzungumza kama mjinga, naamini mama wetu ana akili. Alijua maumivu ambayo tumeyapata Chadema na vyama vingine vya upinzani. Hatukumwambia akatoe ahadi ya kukutana na sisi. Yeye mwenyewe alijua, kwa sababu wazungu wana msemo unaosema the guilty are afraid, ambayo kwa Kiswahili ni wenye hatia wana hofu. Kutokana na hatia ambayo anajua chama chake kimetenda, kutokana na ukatili ambaye anajua serikali yake ilitufanyia, jambo la kwanza mama aliahidi taifa, nitakutana na viongozi wa vyama vya upinzani, tutayarishe na tutengeneze Tanzania yenye utengamano. Watawala madikteta wengi duniani wameuawa kwa sababu walikataa kuyakubali mageuzi ya amani yatokanayo na chaguzi zilizokuwa huru na haki. Bunduki zinazoitwa AK-47 ni bunduki mashuhuri duniani kwa kupambana na mapambano ya kisiasa. Bunduki za AK-47 dunia nzima zimetengenezwa Urusi, kwanza Bulgaria, baadaye zinatengenezwa na mataifa mbalimbali yanayotengeneza silaha. Lakini wakati wa kubadilisha serikali kwa kutumia bunduki na silaha umepitwa na wakati.
Teknolojia sasa inaruhusu madikteta kung'olewa kwa kutumia teknolojia kuliko kutumia bunduki, vifaru na majeshi. Kwa hiyo bado tuna serikali ambazo ni hodhi, serikali ambazo hazijakubali kuruhusu uhuru wa watu katika kuamua viongozi wao na hatima ya nchi yao. Sasa zamani tungezungumza, kwa sababu mwaka jana tumeona kabisa Chama cha Mapinduzi hakikubali uchaguzi uliokuwa huru na haki, basi tuingie msituni tukachinjane chinjane huko, tutoane damu ili tuibadilishe serikali. Lakini mambo hayo dunia ya leo hayaruhusu. Wala sisi Chadema sio ajenda yetu kubadilisha serikali kwa kumwaga damu za watu. Sio ya ajenda ya chama chetu kulipiza visasi ili tukamate madaraka. Kwa hiyo ni lazima na wajibu wetu kama viongozi tubuni mbinu mpya za kukabiliana na huyo ambaye ni mtesi wetu. Wote tunakubaliana kwamba mtesi wetu ni chama gani? Ni Chama cha Mapinduzi. TB Joshua, Nigeria. Ana kanisa linaitwa SCOAN kule Lagos, Nigeria. Wakati wa uchaguzi wa mwaka 2015, baada tu ya uchaguzi, aliombwa na serikali ya Magufuli aje kwenye sherehe za kumwapisha. TB Joshua akaja Tanzania. Tukazungumza naye sana baada ya uchaguzi, akituuliza jamani, uchaguzi ulikuwaje? Tukamweleza uchaguzi ulivyokuwa, kwamba hii ngoma hii ilikuwa ya kwetu. Akatafuta ushahidi akaupata. Akamwambia Magufuli, siwezi kuja kwenye sherehe za kukuapisha kwa sababu hukuingia kwenye kijicho kwa haki. CCM na serikali yao hawakuamini. Wakati wanamwapisha Magufuli uwanja wa ndege, uwanja wa Taifa, TB Joshua akaenda ndege, kupanda ndege yake uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dar es Salaam, akarudi Lagos. Tangu wakati huo akawa rafiki yangu. Nimekwenda kwake mara kadhaa Nigeria, amenialika, tumesali wote, ameombea sana nchi hii. Alikuwa na mapenzi makubwa na Tanzania, hata binti yake mkubwa ameolewa na kijana wa Kitanzania mwezi uliopita tu. Jana yule alikuwa mtu mwema sana, Mungu amechukua roho yake. TB Joshua alikuwa ananiambia siku zote, nchi yenu ni nchi nzuri, lindeni chama chenu, zamu yenu inakuja. Kama sio wakati wa uongozi wako utakuwa uongozi wa wengine, lakini Chadema ndicho chama ambacho sisi kwa wana maombi tunakiona kina baraka za Mungu. Na kweli ukiangalia Chadema tumepitia mambo mangapi, lakini leo bado tumesimama. Sio nguvu ya MBOWE, ni nguvu ya Mungu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ailaze roho yake TB Joshua mahali pema peponi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.